Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 2 ya mwezi Novemba 2023. Naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayapitie magazeti ya siku hii ya leo, tuone yanazungumza nini katika kurasa zake za mbele na kurasa za mwisho. Tunaanza kulikamata gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema bima ya afya kwa wote sasa dhahiri, Watanzania milioni 15.8 kulipiwa, wabunge wampongeza Samia, mfuko maalum kugharamia wasiojiunga kuadhibiwa, wananchi ruksa kulipa kwa kudunduliza. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikipamba gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Habari nyingine anasema Ujerumani yaomba radhi ukatili wa wakoloni, na habari nyingine anasema Nape asema wananchi wataelezwa kodi zinavyotumika. Ni habari zikipamba ukurasa wa mbele gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, inaongozwa na habari inayosema Yanga yawania tuzo Afrika, Taifa Stars yawania tuzo bora, timu bora ya taifa. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Serengeti ya idhamini Simba kwa bilioni 1.5, Azam yavunja mwiko huko Kigoma. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema hatua za kuifungua Pemba zinaendelea, Dkt. Mwinyi anasema. Na habari nyingine inasema mapinduzi sekta ya afya yatafanikiwa. Ni habari hizo kutoka huko visiwani Zanzibar zikipamba katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti Zanzibar Leo katika habari za michezo na burudani, habari inaongeza inasema SBL yaipa Simba udhamini wa bilioni 1.5, Taifa Stars Yanga Sports Club kuwania tuzo CAF. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine hii ikisema kocha Teddy aeleza ugumu wa KMKM. Ni habari ikipamba kutoka huko Zanzibar. Na gazeti la Nipashe kwa sasa tunaliangalia likiongozwa na habari inayosema vilevi, kamari, simu msingi bima ya afya, asiye na bima hapati leseni udereva, pasipoti, laini ya simu, haruhusiwi kidato cha tano. NIDA vile vile habari ni vidondoo ambazo zinahusiana na habari hii katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema mafao ya wenza wa vigogo ya shtua, LHRC Askofu Munga wang'aka. Ni habari ikiandikwa vile vile ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Makonda asema ukiitwa mstaafu pumzika, acha kipaza sauti. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dodoma. Ni gazeti la Nipashe kwa upande wa habari za ukurasa wa mbele. Gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani linaongoza na habari inasema Simba Yanga hatari hapa, kila upande unatakiwa kuongeza umakini ili kuepuka dash dash dash. Ni habari ikiandikwa hiyo, ikiandikwa kuhusiana na ile mechi ya watani wa jadi ambayo inatarajiwa kufanyika hiyo tarehe 5 ya mwezi huu wa Novemba. Habari nyingine inasema Tanzania Yanga zawania tuzo CAF. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema Ujerumani yaomba radhi wa Tanzania, ni baada ya Rais Steinmeier kujionea makosa ya ukatili na mauaji ya wanajeshi wa nchi hiyo vita ya Majimaji, atamani mazungumzo. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema muswada bima ya afya bungeni kwa kishindo, na bei ya petroli diesel ahueni jijini Dar es Salaam. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine ikisema Makonda awapa maelekezo Majaliwa na waziri Silaha. Ni habari Silaha ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikitokea hapa jijini Dodoma. Gazeti la Majira kwa upande wa habari za michezo na burudani katika ukurasa wa mwisho, kuelekea Kariakoo Derby, Simba ya lamba mkwanja mrefu SBL watia bilioni 1.5, wachezaji wa lamba watamba kuimaliza Yanga. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mwisho gazeti Majira. Azam FC ya ikanda Mashujaa Lake Tanganyika ni habari kutoka huko Kigoma, na kikosi cha Tanzanite Queens chawekwa hadharani ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo mwisho gazeti la Majira. Na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inasema vipodozi pombe kulipia bima afya, muswada sheria ya bima kwa wote wataja pia fedha za michezo ya kubahatisha, vinywaji vyenye kaboni na ushuru wa miamala ya kielektroniki. Yani pesa hizo ndio zitagharamikia bima ya afya kwa wote. Haya ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza na ikimuonesha hapa waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mafao kwa wenza wa vigogo ni gumzo, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo kwanza gazeti Mwananchi. Sintofahamu vibali chopa ya Chadema ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine inasema kibarua mbele ya Rais Mwinyi, ni habari kutoka huko Zanzibar. Hii nyingine ikisema Miriam ahitimisha siku 6 za ushahidi. Ni bila shaka ni kesi ile ya bilionea Msuya ikiendelea kunguruma. Na hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Mwanaspoti tunakamilisha nalo kwa sasa, linaongozwa na habari inayosema inafia hapa, kocha wa watu maarufu. Haya ni habari ikizungumzia mtanange wa Simba na Yanga hiyo tarehe 5. Na habari nyingine inasema wakubwa ni hawa, ni habari ikimuonesha hapa kipa wa Yanga Djigui Diarra katika ukurasa huo mbele gazeti hili la Mwanaspoti, na takwimu mbalimbali zikiandikwa kuhusiana na mechi hiyo ya Simba na Yanga tarehe 5 ya mwezi huu wa Novemba. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo, kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.